Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ndugu zangu, leo tunaanza darsa mpya kupitia kitabu Durusu Lughatu la Arabiyati, Durusu Lughatu la Arabiyat lighairi natiqina biha. Ni kitabu ambacho tutaanza kitabu al-awwal au juzu al-awwal. Tutaanzia juzuu ya mwanzo na tukijaliwa tutakwenda mpaka tuimalize, kisha tuangalie uwezekano wa kuingia juzuu ya pili, pengine na ya tatu na ya nne. Na watakaofaidi ni zaidi ni wale ambao watakuwa wanafuatilia juzuu moja baada ya nyingine. Na pamoja na hivyo, hizi klipu zetu tutakuwa pia zinapatikana katika YouTube yetu inshallah. Kwa hiyo unaweza pia ukawa unaipata kule. Darsa tunaanza nayo leo ni ad-darsul awwal. Ad-darsul awwalu. Ad-darsul awwalu hii ambayo utaiona hapo, ad-darsul awwalu. Na maana yake ni somo la mwanzo, somo la mwanzo au somo la kwanza. Somo la kwanza leo tunatizama nini? Tunatizama kitu kinaitwa hadha. Hadha yani hii au hiki. Hadha yani unaashiria, unasema hadha kwa maana ya hii au hiki. Sasa hadha ni nini? Wanasema hadha ni ismu isharatin lilmufradi lmudhakkari lqaribi laqili wa ghairi laqili. Narejea, ismu isharatin ni jina la kuashiria, lilmufradi, kwa kitu ambacho kipo kimoja au kwa kitu kimoja, lmudhakkari, kilicho katika upande wa kiume, yani hilo jina liko upande wa kiume. Alqaribi, nacho hicho kitu pia kiwe kipo karibu. Alaqili wa ghairi alaqili, kitu hicho kinatakiwa kiwe ni ama chenye akili au kisicho na akili, kwa maana inaweza kutumika kwa binadamu au visivyo binadamu kwa kutumia hadha. Sawa eh? Na katika mifano yetu tuna mifano 9 ya kuanzia hapo katika hadha. Mfano wa mwanzo ni hapo aliposema hadha baitun. Hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha masjidun. Hadha masjidun, huu ni msikiti. Hadha babun. Hadha babun, huu ni mlango. Kisha tunakuja mstari wa chini, hadha kitabun. Hadha kitabun, hiki ni kitabu. Hadha qalamun. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Hadha miftahun. Hadha miftahun, huu ni ufunguo. Tunakwenda mstari wa mwisho, hadha maktabun. Hadha maktabun, hili ni dawati au hii ni meza ya kusomea. Hadha sarirun. Hadha sarirun, hiki ni kitanda. Hadha kurusiyun. Hadha kurusiyun, hiki ni kiti. Naam, tutaona hapo, tumeona ismul isharat ikiashiria vitu hivyo hapo ambavyo ni babun, baitun nyumba, masjidun msikiti, babun mlango, kitabun kitabu, qalamun kalamu, Miftahun, ufunguo. Maktabun, meza ya kusomea. Sarirun, kitanda, pamoja na kursiyun, yani kiti. Kazi kwako ni katika kufanya mazoezi. Hapa chini anatuongezea mazoezi tunaita kumeongezeka herufi moja ambayo ni ma. Ma hadha, ma hadha. Kule alisema hadha, hapa anasema ma hadha, yani ni nini hii. Ma nini, ma hadha nini hii au nini hiki. Sawa eh? Ma ni nini? Ma inaitwa ismu istifahamin lighairi laqili, ismu istifahamin lighairi laqili ni jina la kuulizia au ni jina linalotumika kwa ajili ya kuuliza, na hii hutumika lighairi laqili, kwa vile vitu visivyokuwa binadamu, visivyokuwa na akili, vitu visivyokuwa binadamu ndio tunatumia ma. Sawa eh? Kwa hiyo akisema ma hadha, maana yake nini hiki? Kwa hiyo hicho kinachouliziwa ni kitu kisichokuwa mtu. Akatoa mifano, ma hadha, nini hii? Ma hadha, nini hii? Jibu, hadha baitun, hii ni nyumba. Hadha baitun, hii ni nyumba. Lakini kuna swali linalofuata, anauliza ahadha baitun, ahadha baitun, je, hii ni nyumba? Jibu, naam, ndiyo. Hadha baitun, hii ni nyumba. Sasa hii a ni nini? A ni herufi ya kuulizia, inaitwa hamzatu istifhami. A inaitwa ni hamzatu istifahamin, ni hamza ya kuulizia. Nayo ni nini? Ni harfun. Kwa hiyo unaweza ukasema harfu istifahamin, herufi ya kuulizia. Jawabuhu naam au la, jawabu lake ni ndio au hapana. Ukiulizwa je, hii ni nyumba, unaweza kusema ndio au ukasema hapana. Mfano hapa akauliza ahadha, aliuliza vipi? Ahadha baitun, je, hii ni nyumba? Jibu lake linakuja naam, ndiyo. Hadha baitun, hii ni nyumba. Sawa eh? Swali jingine, ma hadha, ni nini hii? Jibu, hadha qamisun, hii ni kanzu. Qamisun, kanzu, yani ile kanzu wenye wengine wanaita kanzu ya msikitini, ni kanzu. Hadha qamisun, hii ni kanzu. Anauliza tena, ahadha sarirun, ahadha sarirun, je, hiki ni kiti? Tunaona hapo hamzatu listifahami, hamzatul istifhami, hamza ya kuulizia hiyo, au harfu listifham ambaye ni hamza. Anauliza ahadha sarirun, je, hiki ni kitanda? Ahadha sarirun, je, hiki ni kitanda? Jibu la, hapana. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Swali linalofuata, ahadha miftahun, ahadha miftahun, je, huu ni ufunguo? Unauonaje? Ukitizama hapo utakuta sura unaiona ndo utajibu, utasema la, hapana. Hadha qalamun, hadha qalamun, hii ni kalamu. Swali la mwisho anauliza ma hadha, ni nini hii? Anajibu anasema hadha najmun, hadha najmun, hii ni nyota. Hadha najmun, hii ni nyota.
Hapa chini au turudie haraka haraka. Ma hadha, ni nini hii? Hadha baitun, hii ni nyumba. Ahadha baitun, je, hii ni nyumba? Naam, hadha baitun, ndiyo, hii ni nyumba. Ma hadha, ni nini hii? Hadha qamisun, hii ni kanzu. Ahadha sarirun, je, hiki ni kiti, ni kitanda? La, hapana. Hadha kursiyun, hiki ni kiti. Ahadha miftahun, je, huu ni ufunguo? La, hapana. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Ma hadha, nini hii? Hadha najimun, hii ni nyota. Naam. Hiyo ndo darasa yetu ilivyoanza, ad-darsul awwal. Na hapa kuna tamrinu nitataka tuipitie. Tamrinu maanake zoezi. Hii ni wewe sasa unatakiwa ujibu. Amekuchorea picha ziko kushoto na akauliza maswali upande wa kulia hapo. Anauliza ma hadha, waitizame picha alafu ujibu mwenyewe. Si vibaya kama utajibu katuma audio nikakusikia ulivyojibu. Ma hadha. Na swali la pili pia akauliza ma hadha. Na swali la tatu hakutia namba, lakini mimi nakusaidia kutia namba. La tatu akauliza ma hadha, na picha ya nne akauliza pia ma hadha, na picha ya tano akauliza ma hadha, na picha ya sita akauliza ma hadha. Kwa hiyo wewe utajibu kwamba hizo ni nini unazoziona hapo upande wa kushoto. Kila moja utaijibu inshallah, ni sehemu ya zoezi lako. Na tamrinu thani, zoezi la pili anauliza ahadha baitun, je, hii ni nyumba? Na utatizama kwa mujibu wa zoezi letu la juu, je, hii ni nyumba? Kwa hiyo utajibu ahadha baitun. La pili, ahadha miftahun. La tatu, ahadha qamisun. La nne, ahadha najimun. Naam, katika kujibu pale mwanzo utasema tamrinu, kama hapa hii ya mwanzo ni tamrinu al-awwal, utasema tamrinu al-awwal, alafu utajibu maswali yake mpaka hapo yalipoishia. Alafu utakuja tamrinu thani, alafu utajibu maswali yake mpaka hapo yalipoishia. Tamrinu thani maswali yake ni manne, utayajibu inshallah, na Allah akipenda tutaendelea katika tamrinu thalithu darsa inayofuata inshallah. Ila ni pale tutakapoona juhudi kama zinaonyesha kwamba una ari ya kuweza kuendelea na masomo mengine. Kwa hiyo utasikiliza darsa kisha utajibu ya maswali, ama unaweza ukajibu kwa audio au unaweza ukajibu kwa kuandika, na tutaangalia hapo ulichokiandika inshallah. Utakituma katika grupu, watu wataona kama umejibu inshallah. Wal afwa minkum, ni ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana katika grupu yetu ya kujifunza lugha ya Kiarabu. Lakini pia ukipenda kujiunga katika grupu yetu ya afya ambayo ni Dr. Abu Awadhi Healthcare Members, na hii ni kwa tiba zile mbadala na tiba za kisunna. Pia unaweza kujiunga na grupu hiyo ili uweze kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu inshallah, na ni kwa kuandika jina lako kamili ukalituma kwenye namba zetu, namba za Dr. Abu Awadhi kama 0784 32 35 12 au 0754 650 408. Narejea 0754 650 408, au unaweza kutumia 0774 32 35 12. Kituo chetu kwa upande wa tiba za mbadala au na tiba za kisuna ni upande wa Unguja Zanzibar, pale Mtoni mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu kwa sasa. Na pia kwa Dar es Salaam kwa sasa tuko mtaa wa Pangani na Utete. Unaweza pia kutumia namba hizo hizo kwa Kwa ajili ya kuweza kuelekezwa. Pia tupo unaweza kupata maelekezo zaidi utakapopiga kwa ajili ya maelekezo hayo. Walafa minkum, tushikamane pamoja kidogo kidogo tutafika.